Mtandao umekuwa chombo kikuu kinachounganisha watu hasa katika karne hii na kizazi hiki. Kutokana na upatikanaji wa intaneti kwa urahisi, yeyote anaweza kuutumia kwa lengo la kujiburudisha au kujichumia kipato. Ripoti ya mwaka 2023 ya Muungano wa Kimataifa wa Watumizi wa Mtandao wa Rununu inaonyesha kuwa idadi ya wanawake wanaotumia mtandao imeongezeka kutoka asilimia 36 ya mwaka 2022 hadi asilimia 39 mwaka huu ikilinganishwa na idadi ya wanaume iliyosalia kuwa asilimia 59. Bila shaka takwimu hizi zinaonyesha hatua ambayo taifa linapiga katika kusawazisha upatikanaji wa intaneti kwa kila Mkenya. Hata hivyo, kuna idadi ya kina mama na wasichana ambao inahitaji kufikiwa, kwani kuna wale ambao wanasahaulika katika jamii kutokana na sababu mbalimbali. Mojawapo ya kundi hili ni kina mama na wasichana wanaoishi na ulemavu. Kuna wale ambao wameonyesha ushujaa wa kupambana na kasumba pamoja na changamoto zinazotokana na mitandao na kujitafutia mapato. Makala haya yanakupa taswira ya baadhi ya watoto wa kike wanaoishi na ulemavu ambao wanafanya vizuri kutumia utandawazi. Jina langu ni Michael Barnabe. Nilipo ni mtaani Barcelona, eneo la Uthiru Ruthimitu, Dagoretti Kusini, ambapo namkuta Grace Maina katika mahala pake pa kazi. Grace ambaye anaishi na ulemavu amezingirwa na vyuma kuukuu. Amekalia kiti cha gurudumu huku akitazama ratili kunakili kilo za vyuma alivyoletewa na mteja wake ili amlipe. Baada ya kumlipa hela zake, ananipa sikio. Nilianza kwa kutaka kujua Grace alipata vipi ulemavu huu.
Mimi ni mama wa watoto watatu na pia mimi ni mke. Natumia wheelchair na ulemavu wangu ni wa kutoka utotoni ambao tunaita kwa kizungu genetic. Nilizaliwa nao na condition ambayo niko nayo inaitwa osteogenesis imperfecta.
Mazungumzo yetu yanakatizwa kwa dakika 3 kwa mwito wa simu yake iliyokereza. Anazungumza na mteja wake wa vyuma waliyekutana naye kwenye mtandao wa Facebook, akimweleza kuhusu kiwango cha vyuma anachohitaji. Grace ananieleza kuhusu biashara yake hii anayoifanya mtandaoni na ni vipi alijipata humo.
Mimi niliingilia mitandao kitambo kidogo. Niko na biashara ambayo ninafanya ni ya scrap metal, na kwa hivyo pale mtandaoni niko na nafasi ya kutangaza biashara yangu. Kuwa before ninunue simu ambayo inaweza kuingia mtandaoni, nilikuwa nasikia watu wakiongea, na nakumbuka kuna rafiki yangu tu alikuwa na hiyo simu, alikuwa akinielezea ukinunua simu ambayo tunaita sai touch utaingia, na niliponunua akaenda akanionyesha na nikaingia katika mtandaoni.
Je, hali ya biashara yake iko vipi na ni changamoto zipi anazopambana nazo huko?
Napata mapato, wacha niseme enough sababu kwa kweli iliongezeka. Wakati huu Mike, ukipost bidhaa yako saa hii tunaongea na wewe, ukimaliza dakika 15 utapata kwamba watu kama tuseme 200 300 washaona ile bidhaa yako. Na kwa hivyo katika hao watu hapata kosa watu asilimia kama ya 30 ambao watazungumza nawe kuhusu ile bidhaa. Kwa hivyo mapato yangu iliongezeka kabisa na inaendelea kuongezeka kwa sababu ya kufanya biashara katika mtandaoni.
Baada ya hapo naabiri bodaboda kutoka Barcelona hadi wadi ya Motoine kukutana naye Joyce Wanjiru almaarufu Kellen. Kellen ni jina la usanii linalotambulika sana nchini kutokana na uigizaji wake katika kipindi runingani cha Tahidi High. Kellen ambaye alianza uigizaji miaka ya 90 ana ulemavu wa mguu alioupata akiwa na miaka 5. Ni mama wa watoto 4 na bibi wa wajukuu 7. Yeye hutunga michezo ya kuigiza na kuiweka kwenye intaneti na kupata mapato. Aidha, ananipa tofauti ya utandawazi wa sasa na wakati alipoanza kazi yake ya uigizaji miaka hiyo ya nyuma.
Kwa kweli wakati huu ninaupa heko kubwa sana na nashukuru Mungu zaidi kwa hii teknoloji, maana imekuwa ufunguo kwa kila mtu.
It is not limiting anyone. Everyone is free. Get in the internet, do your thing and you get paid. Kwa sababu hata sijui hizo pesa zinatoka wapi, lakini watu,
Mama huyu aliyelelewa katika makazi ya watoto yatima anawahimiza kina mama na wasichana kutumia nafasi hizi za kiteknolojia bila uoga ili kujiendeleza.
kama una uwezo wa kuwa na simu ambayo inaweza kurekodi vizuri, just get in, do your thing. Do your thing na uifanye na confidence and be confident. Uwe na imani kabisa ya kwamba whatever I'm doing ni kitu hata mimi kinaweza ku earn something.
Grace Maina pia ana wito wake.
Mimi ningewapa motisha kwamba ukipata hiyo nafasi, especially wasichana ambao wakati wako nafasi ya kusoma na wako na ulemavu, soma, especially mambo ya mitandao kabisa, soma, sababu miaka ijayo nafikiria ama naona kwamba kila kitu itakuwa ni kama ni digital. Na pia ningepatia motisha wa mama ambao wako na ulemavu waendelee, wenye wako mitandaoni waendelee kufanya kazi mitandaoni. Ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi.
Wengi wa kina dada wamekuwa na vikwazo vya kutoshiriki kwenye utandawazi, huku wengine pia wakikosa fahamu yeyote kuhusu matumizi ya mitandao. Ripoti ya Muungano wa Kimataifa wa Watumizi wa Mtandao wa Rununu inaonyesha kuwa takriban wanawake milioni 60 hupata simu katika mataifa yanayoendelea ulimwenguni. Rose Koros ni mfanyabiashara wa mitandao aliyefunga duka lake la mboga na kuamua kuziuza mtandaoni. Je, ni kipi kilimpa motisha kufanya hili?
Hii kazi ya yenye nafanya mtandaoni nauza green groceries. Mi nilikuwa hapo awali na duka. Nikaona venye kulipia duka ni pesa nyingi na hapo ndo kipato ingeenda chini juu ya kulipia kwa hiyo duka. Nikaona juu nilikuwa nafanya biashara yangu na watu wengine kwa mtandao, na walikuwa wananipea order nawapelekea nauza vitu za pesa nzuri. Nikaona kuliko nikuwe nalipa duka, mbona nisiendelee kutumia mtandao, mtu ananipea order yake nampelekea nyumbani, ananilipa. So wenye huwa wanatoka mbali.
Rose ambaye hana ulemavu anaeleza manufaa ya biashara ya mtandao kuliko kukomboa chumba, hasa ikizingatiwa kuwa hali ya maisha imepanda.
Ni vizuri kwanza kama hauna pesa ya kutosha kuenda kulipia duka. Unajua unaweza kuwa na pesa ya kuanzisha biashara lakini hauna ya duka. So unaweza chukua tu stock kiasi, uanze kuweka mtandao, especially kama uko na marafiki, wataanza kukufikia, unawauzia alafu wauzie na bei fair.
Utafiti uliofanywa mwezi Disemba mwaka 2022 chini ya mpango wa kimataifa wa Archineda Scholars unaonyesha kuwa wanawake wanaofuzu na shahada ya digrii katika vyuo vikuu nchini iko chini ya asilimia 40. Je, ni vigezo vipi vinavyofanya idadi hii bado iko chini nchini, hasa kwa mtoto wa kike ambaye ni mlemavu? Nilimtafuta Collins Nuveta ambaye ni mwanafunzi wa habari na mawasiliano katika chuo kikuu cha Kenyatta na kunipa maoni yake kuhusu hili.
Can talk about accessibility, the story of ramps for people with wheelchairs, restrooms are not well accessible for different people with different disabilities.
Japokuwa kumekuwa na ongezeko la idadi ya kina dada wanaojitokeza katika nafasi hizi, je, serikali inafanya juhudi za kutosha ili kuongeza idadi hii? Beatrice Waithera ambaye ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia anatusaidia kuelewa swala hili.
Serikali ya Kenya iliyopita ya Uhuru Muigai Kenyatta iliweza kufungua nafasi kwa hiyo miaka 10 ya kuweza kuelewa digital platforms ama technology kwa kiwango zaidi ya vile ilikuwa hapo. Kwa hivyo imekuwa ni progress, imekuwa ni advancement baada ya nyingine, advancement baada ya nyingine.
Waithera anaeleza njia mbalimbali ambazo zinatumiwa na wahuni kukulaghai au kukudhulumu kwa njia tofauti mtandaoni na namna ya kujilinda.
Na hizi dhulma ni za aina nyingi. Kwa mfano kuna spamming, kuna trolling, kuna data cloning. Data cloning ni mtu kujifanya wewe katika mitandao ya kijamii. Kwa kawaida dhulma za mitandao zinakuanga zimewania kukufanya unyamaze, kukuweka uoga ama Kufanya tu uondoke ama kukupatia mental instability ili usiweze kuongelea jambo ambalo ulikuwa unaongelea. Ni vizuri ama ni applicable kuweza kuelewa kwamba communication yako ni aina gani, utumie kitu kama kabambe, simu ya kabambe, ama kama unatumia Android uweze kufanya encryption ya device yako kwa kuweza kutumia kitu inaitwa VPN ama Virtual Private Network.
Bila shaka miaka inaposonga, kiwango cha watumizi wa mitandao na teknolojia kinaendelea kukua na kuna haja ya mtoto wa kike kujitokeza na kuwa miongoni mwa ukuaji huu. Kuna matumaini kuwa idadi ya kina dada wanaotumia utandawazi itaongezeka nchini kulingana na ruwaza ya mwaka 2030. Ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kuwa tunaunda mazingira bora kwa mtoto wa kike kujisikia huru na kujikuza katika nafasi za utandawazi. Makala haya yameandaliwa na kuletwa kwako nami Michael Barnabe kwa hisani ya Journalist for Human Rights, JHR.